Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka nikupitishe kwa kukufundisha na kukuelekeza ili uweze kuvielewa kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Niligusa kuhusu roho ya uchungu na kupoteza, taarifa iliyokaa ndani ya moyo itokanayo na uchungu pamoja na kupoteza. Na nikasema taarifa hii ninayoshughulika nayo ya uchungu na kupoteza, sana sana tunatazama juu ya wale wazaliwa kwanza kwa cheo au kwa nafasi ambao wamepotea. Nikasema yamkini kuna mtu ambaye Mungu alimfanya kuwa lango kwenye eneo, na huyu mtu aliyefanyika kuwa lango alipokuwepo alikuwa anapanda vitu vingi ambavyo ni bora. Bwana asifiwe. Lakini ghafla yule mtu anaondoka. Ninapozungumza habari ya lango lililoondoka, ninaomba umchukue Yusufu. Mwambie mwenzako mchukue Yusufu. Mwambie tena mchukue Yusufu. Ni lango ambalo lilikuwa limeondoka. Nenda kasome kwenye Biblia jinsi ambavyo Yusufu kama lango alivyopata kibali mbele za Farao. Mpaka Farao anasema tupate wapi tena mtu kama huyu? Sema tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Roho Mungu anakaa ndani yake. Bwana asifiwe. Manake kwenye chochote ambacho Mungu amekipa neema na upako wa kuwa mahali au wa kupitisha jambo mahali, lazima awe na kitu ambacho kinakuwa tofauti na wengine. Tunaelewana? Tunaelewana? Nilishawafundisha nikasema hivi, kuna watu yani akifikiria dakika moja ni wewe ufikirie masaa 5. Tunaelewana? Lakini amefikiria dakika ngapi? Dakika moja. Maanake naweza nikasema kuna watu ambao wamepewa neema. Ili wewe biashara yako iuze, lazima utembee toka Nyaumata mpaka Kidulia. Si ndivyo? Lakini mwingine ataweka frame pale, alafu na atafanya mambo makubwa. Tunaelewana? Ninachotaka nikuonyeshe ni ule utofauti ambao Mungu anauweka kwa mtu. Sasa kama kuna utofauti umewekwa kwa mtu na huyu mtu akapata kibali na akajulikana kwenye familia kama lango, kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea juu ya yule mtu vinavyosababisha uchungu na kupoteza ndani ya watu. Mmoja, mtu huyo kufa. Mbili, mtu huyo kufilisika. Tatu, mtu huyo kuharibiwa au kuchanganyikiwa, kulogwa na kufanyiwa mambo kama hayo. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Nilikufundisha na nikakwambia kuna namna ambavyo nafasi inaweza ikauzwa, watu wakainunua nafasi. Manake inaweza ikawa kwenye ofisi ambaye amekusudiwa kukaa kwenye position ni mwingine, lakini wakainunua kiroho. Tunaelewana kanisa la Bwana? Nafasi ikanunuliwa nini? Kiroho. Mimi nimeona kabisa nafasi ya mtu mmoja ambaye alikuwa, mnakumbuka zamani kidogo miaka ya 90, kulikuwa na shirika moja lilikuwa linahusika na watu wa maendeleo sana, wanaitwa Lampu kama sikosei. Mlishawahi kuwasikia? Wanaitwa nini? Wanaitwa Lampu. Si mlishawahi kuwasikia? Mlishawahi kuwasikia? Sasa wale Lampu walikuwa wanatoa pikipiki kwa mabwana shamba pamoja na maafisa maendeleo. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Sasa yuko bwana maendeleo mmoja ambaye alikusudiwa kupewa pikipiki. Alikusudiwa kabisa kupewa pikipiki. Na jina lililotumwa ile pikipiki kwenye wilaya kwa bosi wa wilaya lilikuwa la mtu fulani. Lakini mmoja wapo wa mtu ambaye alijua akainunua ile nafasi, hakuenda kufanya kitu kingine zaidi ya kuloga. Tunaelewana? Ulishawahi kuona jina la mtu mwingine anapewa mwingine? Ndicho ambacho kilitokea.
Yaani pikipiki imekuja kwa jina la Prosper Benedict Shao, lakini baadaye ikapelekwa kwa Niko Kabigi. Umeelewa? Imeondoka. Manake ni nafasi iliyouzwa. Aliyestahili ni nani? Yule bwana akaumia, akaumia sana kutokana na alichopoteza. Mnanielewa uchungu wa kupoteza ninaozungumza? Mnanielewa uchungu wa kupoteza ninaozungumza? Bwana asifiwe. Manake kuna nafasi ambayo imeuzwa. Kuna mtu ambaye akijiangalia kwa level ya elimu aliyonayo, kwa miaka au experience ambayo anayo kwenye kazi, anaona kabisa anastahili, lakini ghafla anakuja mtu ambaye ana experience ya mwaka mmoja, elimu mko sawa au umemzidi, anakuwa bosi wako. Naweza nikasema kuna wengine wanapewa hiyo neema, lakini kuna wengine wanainunua kiroho. Sema inanunuliwa kiroho. Inanunuliwa kiroho kabisa, nafasi inauzwa. Kwa hiyo sasa ikishatokea mauzo kama haya, lazima mwenye nafasi aumie. Na ndio maana utakuta watu wengi sana wana maumivu hayo. Kuna nafasi yamkini ni ya ndoa imenunuliwa kiroho. Ndio maana Biblia inasema badala ya mtoto wa kiume akapewa nini? Kahaba. Yaani wewe ni mume wa ndoa wa kudumu, lakini amefanywa part time kwenye maisha yako. Sawa sawa? Sawa sawa. Nafasi imefanyaje? Imeuzwa. Kwa hiyo siku zote nafasi ikiuzwa, mwambie mwenzako, siku zote nafasi ikiuzwa lazima iachilie uchungu na kupoteza ndani yako. Maanake utakaa utasema angekuwepo fulani, angekuwepo fulani, angekuwepo fulani. Ukishaona hiyo dalili, nenda kwenye nafasi iliyouzwa. Yamkini iliuzwa pindi yule mtu anakufa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Yaani kwenye msiba wakati mnashughulika ndo nafasi ilikuwa inanunuliwa. Sasa wengine wanaweza wakanunua kwa sababu ya wenyewe walibaki, manake anajiona mimi ndo baba kwenye hii familia, kwa hiyo automatic atainunua nafasi kwa design yake. Mwingine anaweza kainunua kishirikina kwamba ndio hiyo wewe. Kwa hiyo unazika baba, unazika mama, lakini ndani ya msiba tayari watu wanafanya biashara ya nafasi. Yusufu alipokufa, nenda kasome Biblia, nafasi yake ni kama iliondoka au iliuzwa kile kipindi, kama alivyouzwa na ndugu zake. Umeelewa? Na ndio maana maandiko yanasema akainuka Farao asemjua nani? Farao asemjua nani? Kwa nini hajamjua? Kwa sababu ile nafasi tayari ilishanunuliwa. Manake huwezi kuniambia kwamba huyu Farao automatic akose historia ya Yusufu jamani. Hivi unanielewa mpendwa wa mtoto wa Mungu? Mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji wa Evening Glory, unanielewa? Unanielewa? Haiwezekani, sio kitu cha kawaida. Lakini maandiko yanasema ameinuka Farao asemjua nani? Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu tayari nafasi ilishauzwa. Kwa hiyo baada ya kuinuka huyu, alichokizalisha, yani kwa kusema tu akaoinuka huyu, akazalisha uchungu na kupoteza ndani ya wana wa Israeli. Maanake wakaanza kuishi katika roho ya uchungu na kupoteza, na roho ile iliwatesa, iliwanyanyasa, ndiyo ambayo ikawapelekea matamko mengi sana. Wakainuka watu ambao wanaua wazaliwa wa nani? Wa kwanza. Lakini kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kuwaonyesha Israeli ni kwamba chochote kikiondoka kwenye maisha, cha kureplace ni Mungu peke yake. Baki na Yesu kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu gani? Usipobaki na Yesu, kitakachozalishwa kwako ni uchungu na kupoteza. Na nilishawafundisha nikasema, Moyo wa mwanadamu umeumbwa kutokuhifadhi uchungu zaidi ya siku moja, masaa 12. Umeelewa? Maana yake uchungu na hasira vitapokaa kwenye moyo wa mwanadamu zaidi ya masaa 12 inazalisha roho. Roho ikishazalishwa, maana yake umezalisha tunaita nini? Kizuizi tunaita nini? Umezalisha kizuizi kwenye maisha yako. Na ndio maana kwa Efeso anasema hasira na uchungu visikae. Anasema mwe na hasira msitende dhambi, si nini na nini, jua lisichwe. Anasema jua lisifanyaje? Kabla mjafanyaje? Hamjaondoa uchungu ndani yako. Sasa hebu fikiria, kuanzia siku ambayo mmezika umezalishiwa uchungu mpaka leo uko nao. Unaniambia uchungu ulikuwaje? Siku ambayo nilipozika ndo walipigana msibani. Ushawahi kuona watu wanapigana siku ya mazishi? Eh? Siku ambayo wanazika ndo nguo za baba zile suti zikaondolewa zikachukuliwa na mtu mwingine. Siku ambayo wanazika ndo lile shamba la baba ambalo lilikuwa linategemewa, baba mdogo kabaki nalo. Mwambie mwenzako utabaki salama. Mwambie huo moyo utabaki salama. Unanenepa saa ngapi? Saa ngapi unanenepa? Kila ukirudi nyumbani unakuta baba mdogo anaendelea kuponda raha kufa kwaja na mali ya baba yako. Na ndio maana yule mtu mmoja akasema mali ya baba inanitoa roho, bora nikae wapi? Pembeni. Unakaa pembeni, lakini huo moyo mama, usipouchunga huo moyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikasema watu wengi sasa wanatembea na roho ya uchungu na kupoteza. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha, siku zote mwambie mwenzako, kila mzaliwa wa kwanza, kila mzaliwa wa kwanza huaga hayani haondokagi salama. Na ndio maana nenda kaangalie wamama kwa watoto wao wa kwanza waliogeuka walevi, utalia machozi. Yaani nyewe wengine mtajiona sio watoto. Kama ni pressure mama itampanda kisa huyo mtoto. Na ndio maana angalia Mungu kwa Israeli ambaye ni mzaliwa wake wa kwanza. Tulisoma jana, alimfuata shetani Farao akamwambia, Farao, Israeli ni mwanangu. Sema Farao, Israeli ni mwanangu. Alafu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Achilia watu wangu. Huyo ni nani anasema? Hivi unafikiri Mungu alikuwa anaongea katika pozi gani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri Mungu alikuwa na furaha kwamba mzaliwa wake wa kwanza ameuzwa na ameshikiliwa kwa muda mrefu? Hatuwezi tu kusema kwa lugha ya kibinadamu, lakini inaonyesha Mungu alikuwa na kauchungu fulani na kahasira ndani yake juu ya mzaliwa wake wa kwanza aliyeshikiliwa. Nachotaka kusema ni nini? Kikinyang'anywa kitu kwako lazima uchungu uwepo. Kwa nini? Kwa sababu mzaliwa wa kwanza siku zote ni wa thamani. Bwana asifiwe. Kifo cha Yusufu ni tofauti kabisa na kifo cha Ruben. Kasome kwenye Biblia wapi kifo cha Ruben kinarudiwa. Nenda kasome kwenye Biblia wapi kifo cha Benjamin kinazungumziwa. Lakini unaangalia uchungu wote ulizaliwa baada ya Yusufu kufa. Mama mwenzako, uchungu wote ulizaliwa baada ya Yusufu kufa. Yaani baada ya Yusufu kwenda tu uchungu ukafa. Na mimi ndio maana nasema kama ukiona kitu kimebebeka ndani, una uchungu ndani, unaumia ndani, yamkini aise hapo kuna kitu cha maana. Usiache. Si ndivyo? Kuna vitu vingine ni kwa sababu ya mawenge yako, lakini kuna kitu kingine ni taarifa ya kiroho. Ndio maana nakufundisha mlango wa taarifa uwe active, ili katika kupoteza ujue kwamba hichi ni Yusufu ninapoteza ama ni Benjamin. Umeelewa? Mwambie mwenzako lazima mlango wa taarifa uwe active ili uweze kujua unachokipoteza ni Yusufu au ni Benjamin. Kwa hiyo kina dada msipende kulialia tu. Mtakuta wakati mwingine mmepoteza kina Benjamin, waache waende. Yusufu mkipoteza utajua. Lazima utakuja hapa kwenye maombi. Umeelewa? Bwana asifiwe. Yaani ukimpoteza Yusufu lazima utakuwa muombaji kweli kweli, sio muombaji mnafiki. Ukiona mtu amepoteza alafu akumbuki kuomba, amepoteza cha kawaida tu, ni Benjamin kafa, ni Ruben kafa.
Ni Lawi kafa, ni Simoni kafanyeje? Kafa. Lakini ikiwa ni Yusufu mjomba, lazima hiyo hali utaifeel ndani yako. Bwana sio. Sasa ukishaifeel hiyo hali, maana yake ninachokufundisha usije ukadumu nayo, maana itakuua. Ukishaiona hiyo hali ikatae, alafu mwambie Yesu, simama kwenye ile nafasi ya Yusufu katika jina la Yesu. Kutoka 1:8 nikuonyeshe kitu kizuri sana, alafu na Kutoka 1:17 nitakuonyesha kitu kizuri pale. Biblia inasema hivi, Kutoka 1:8, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Anasema asiyemjua nani? Yusufu. Tunaelewana? Kwa hiyo kama ameinuka mfalme asiyemjua Yusufu, kumbuka thamani yetu sio ile tena ya wakati alipokuwepo Yusufu. Kwa hiyo haikuwa mazingira marahisi sana kwa huyu Farao asiyemjua Yusufu kumtawala Israeli. Na ndiyo maana Mungu anapojitokeza kwenye Kutoka 13 anasema nitakasie mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu shida ilianza kwa mzaliwa wa kwanza. Aliharibiwa. Aliharibiwa wapi? Ndugu wenyewe walimuuza Yusufu. Bwana sio. Nitakasieni mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa ni maisha ya maumivu ambayo watu wengi wanayapata. Na ndio maana nikasema lazima tutoke kwenye roho ya uchungu na kupoteza. Kwa nini? Kwa sababu amwaminie Bwana hapotezi, na vilivyopotezwa vinarejezwa. Sasa ndio maana Biblia inasema nitafutieni wacha Mungu. Mungu akiona mahali popote nafasi imepotezwa, anakopita ni kwa wacha Mungu. Mwambie mwenzako, mahali popote nafasi ilipopotezwa na nafasi ilipouzwa, Mungu anaposhuka kusaidia anawatafuta wacha Mungu pale. Akishamkuta mcha Mungu anapitisha lile kusudi. Ndio maana juzi nikakwambia, kama lango la familia yako limegeuka lilevi halieleweki na vitu haviendi, mche Mungu. Kwa nini? Ukimcha Mungu, nafasi ya kumcha Mungu inaachilia neema au inamfanya Mungu asogee kwenye hiyo familia. Na ndio maana unaweza ukakuta kuna familia kaka amelogwa, amefanyiwa mambo mabaya, lakini kabwana mdogo kakawa kanamcha Mungu, Mungu anajidhihirisha kupitia huyo. Na mimi nawaombea katika jina la Yesu, kwenye kila familia Bwana akamuinue mcha Mungu ambaye atalibeba kusudi la Bwana. Na huyo mcha Mungu yamkini ni wewe, na Bwana anamtafuta mtu kama huyo. Nimesema hivi, Yusufu alikuwa amesimama kwenye nafasi ya kuwavusha na kuwatetea Israeli. Umeelewa? Ghafla Yusufu amekufa, ameinuka Farao asiyemjua Yusufu. Maana yake Israeli ana wa kumtetea. Mungu anapotaka kumtetea Israeli kwenye mateso, kama Yusufu hayupo, lazima atafute mcha Mungu. Umeelewa? Na ndio maana ukienda kwenye familia ambazo zina uganga na uchawi, hata kwenye misiba, kaangalie, unakuta libaba limoja linasema hawa watoto bana hawajakuwa, tusiwape mali zao. Anageuka mlokole huko anasema hapana, hii ni haki yao. Wanakutisha, wanakwambia bana, ile kazi usiombe. Kule serikalini watu wana watu wao. Unasema hamna, watu wana watu wao, lakini Mungu ana mtu wake. Mungu hawezi kukosa mcha Mungu mahali. Kwa hiyo muombee mcha Mungu kila unapokumbuka. Mwambie Bwana, nataka mcha Mungu jamani, nataka mcha Mungu. Unakuta mawifi wote ni kichomi, alafu kuna wifu mcha Mungu. Wanasema tumhamishe kijiji, anasema kwa nini? Hata sisi mama tumeolewa kwenye nyumba za watu, tumwache wifi. Jina la Bwana libarikiwe. Wifi endelea kula maisha. Yamkini Yusufu anaweza akawepo, tangazo likatangazwa ya kwamba pia vijana wauawe, alafu wakakosa wacha Mungu. Umeona hasara hiyo? Angalia kilichotokea. Yusufu alipoondoka likatolewa tangazo. Farao asiyemjua Yusufu akatoa tangazo vijana wauawe. Alafu Mungu akasachi Wacha Mungu wa kulibeba kusudi lake kuwalinda wale watoto. Sasa hebu fikiria, labda Yusufu angekuwepo, alafu tangazo likatolewa, lakini wacha Mungu wakakosekana. Bora afe Yusufu, wacha Mungu azaliwe.